Mapadri, watawa, waamini walei na wageni ambao labda mmetufikia leo kwa ajili ya kuadhimisha Pasaka. Ninayo furaha ya pekee kuwatakieni salamu za upendo na baraka tele tunaposherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Herini nyote kwa sherehe ya Pasaka. Bwana amefufuka, haleluya. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii fursa ya kuadhimisha Pasaka ya mwaka huu, kwani sio wote waliotamani kuiona wamejaliwa kuifikia. Tunapotafakari kaburi likiwa wazi, Ijumaa lilizikwa mtu ndani, leo anafuata anakuta liko wazi, kuna ushahidi, kuna vitambaa vimekaa pale, ile leso imekaa mahali pake. Wanahangaika, huyu aliyezikwa yuko wapi? Wanadhani kwamba ameondolewa na mtu mwenye hila. Tunajiuliza sisi Wakristo tunapoadhimisha Pasaka, ufufuko wa Bwana una maana gani kwetu? Ni miaka mingi iliyopita, na ni kutokana na ufufuko wake, yule ambaye aliangamizwa akazikwa kaburini amekuwa mzima tena na kufanya kazi ya kuimarisha wafuasi wake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na leo kanisa lipo mpaka miisho ya ulimwengu kutokana na kile kitendo cha kufufuka katika wafu. Ufufuko wa Bwana una maana upendo wa Mungu umeshinda uovu na kifo. Ni ushindi. Ina maana kwamba upendo wa Mungu unaweza kubadili maisha yetu na kuchipusha uhai mpya mioyoni mwetu na akilini mwetu. Upendo wa Mungu unaonyeshwa katika tukio hili kubwa la ufufuko wa yule aliyeuawa. Yesu alipofufuka hakurudia maisha yake ya awali ya kidunia, bali aliingia katika maisha mapya ya utukufu wa Mungu akiwa na ubinadamu wetu uliotukuzwa, na hivyo kutufungulia hali mpya ya kupanga maisha yetu. Kwetu sisi waamini, Pasaka ni habari njema ya kuondoka kutoka utumwani, utumwa wa dhambi na maovu, na kutembea katika uhuru wa wema na mapendo, maisha mapya. Kwa kuwa Mungu ni uzima na sisi tumepewa uzima mpya kupitia ufufuko wa Bwana, tunayo kila sababu ya kushangilia na kufurahi kwa shukrani, kwa kuwa tumekombolewa, tumefanywa wapya. Kwa hiyo tuishi maisha yaliyokombolewa kweli kweli. Aliyekombolewa huishi maisha ya ukombozi. Yesu sio mtu wa kawaida, ni Mungu na mtu pamoja, na aliijia hiyo kazi ya kutuondoa utumwani atufanye huru. Tunapoadhimisha ushindi wake, tuelewe kwamba tunaadhimisha maisha mapya tuliyoanza kwa ubatizo, tulipozaliwa mara ya pili katika kweli na Roho. Zoezi la Jumatano ya Majivu, njia za msalaba, himizo la kutenda mema kuwasaidia wenye shida na kutafakari pia vilema vyetu ili tuondokane navyo. Hayo yalikuwa ni mazoezi ya kujiandaa kwa siku ya leo kwa Pasaka. Tunachosherehekea leo ni kwamba Yesu ni mzima na mshindi. Ndio maana tunaimba haleluya. Lini ya Pasaka? Bwana alimshinda shetani kwa kutompa nafasi. Mara nyingi tunashindwa kwa kumpa nafasi na anaitumia. Yeye alishinda kwa kutompa shetani nafasi.
Akashinda dhambi kwa kumtii Baba. Tunakosa tunaposhindwa kutii. Na akashinda kifo kwa kufufuka kwake. Huo ni ushindi. Ushindi huo ulikuwa habari njema sana kwa wanawake walikuwa wameenda kaburini asubuhi na mapema wakiutafuta mwili wa Yesu. Kumbe alikuwa amefufuka, alishaondoka kaburini. Mitume walipata habari wakafurahi mno, wamepiga mbio kukimbilia kaburini. Wamefika pale hakuna mwili, kuna vitambaa tu na sanda. Walifurahi sana, lakini walipoona ndipo wakaamini. Sisi tumekuwa Wakristo kutokana na Bwana kufufuka na kwa njia hiyo kutustahilia maisha mapya. Tunao sasa ushindi wa uhakika dhidi ya dhambi, uovu na kifo, kuhusu yote yenye kufisha na kudhalilisha uhai na utu wa mwanadamu. Kwa namna hiyo, Pasaka inatuhimiza kufanya bidii ya kuishi maisha mapya ya neema yasiyochanganyika na hila na jeuri wala hofu na kujidanganya, ili tuungane kweli na mkombozi wetu katika maisha yetu hadi uzima wa milele. Ametufungulia mlango ili tuingie, sio kuchungulia. Ni muhimu basi tujitahidi sana kuishi maisha mapya kwa kupitia kwa Yesu aliye njia, kweli na uzima. Tumsikilize, tumfuate na tumwamini kila wakati. Bendera ya mfalme wetu ni msalaba wa ushindi. Ni msalaba wa ushindi. Juu yake amethibitisha pendo lake la wokovu wetu, amegharimia. Tunaitwa Wakristo kwa kuwa Kristo alipata ushindi. Angeishia kaburini tusije kuwepo. Mwinjili Luka anatueleza kwamba wanawake walioenda kaburini hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Hata kwenye Injili tuliyosikia sasa hivi ya Yohane, mwili haukuonekana. Walipokuwa kwenye hofu na mshangao kwamba mwili umeenda wapi, walitokewa na malaika wawili waliowauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Hiyo ni habari mbaya au njema? Ndugu zangu, tunaposherehekea Pasaka tujiulize kama kweli maisha yetu yanashuhudia uhai na nguvu za Yesu mfufuka. Tunavyoishi maisha ya kila siku, je, tunatangaza ushindi wa Bwana? Tutamtafuta wapi Yesu aliye hai? Katika wafu au katika utukufu? Yesu aliye hai anaonekana wapi? Kaburini. Jambo la maana ni kutoka kwenye majeneza ya majivuno. Tunakaa kwenye majeneza ya majivuno, tutoke huko. Na kwenye makaburi ya dhambi, tunakaa kwenye dhambi makusudi kabisa, kwa kuwa nitaondolewa tu nitakapoamua kuungama, hapo nitaondolewa. Lakini naongelea wapi? Ni kaburini. Niko kaburini. Namlea mtoto wangu nikiwa kaburini, na naelewa hilo, analiona hilo. Siko nje ya kaburi, niko ndani ya kaburi. Sasa ili tuweze kuwa huru na safi, ni lazima tuondoke kwenye majeneza ya majivuno, kwenye mtindo wa maisha wa dhambi. Tunaogopa korona na matangi huko nje na maji yaliyowekwa na dawa, mikono inaoshwa kweli kweli. Tunaogopa korona kuliko tunavyoogopa dhambi. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa Kifo cha mwili na kifo cha roho ni kipi kifo kikali na cha kutisha? Ni kipi? Cha roho. Kwa kuwa hatuoni roho, tunaona kwamba cha roho kitasubiri. Cha mwili is very serious. Sasa kwa hili jambo la corona tujifunze mambo ambayo labda tumeyazoea. Ukizoea uchafu na kaa nao tu haikusumbui, ila atakayekaa karibu nawe atapata shida. Tunaogopa kifo cha mwili kuliko tunavyoogopa kifo cha roho. Huu ndio ukweli. Sasa tutafakari pia hilo. Linatupeleka wapi? Mashindano ya kuharibu uhai na kutojali viapo kwa Mungu na watu yametuingiza kwenye utamaduni wa kifo. Hatumtangazi Kristo mshindi katika mahusiano yetu. Tunashuhudia nguvu nyingine, hofu nyingine na mtindo mwingine wa maisha. Korona inatuamsha tujifikirie sisi ni nani na tunajipangaje mbele ya Mungu muumba wetu. Korona itufungue macho tuweze kuishi ukweli vizuri. Tusiishie tu kunawa mikono yetu na kupaka si dawa gani, si sensi nini? Sasa hiyo sensi kitu si kisensi. Sasa hebu tujipange kwamba tunavyohangaika, badala ya kwenda kupokea sakramenti ya kitubio, osha mikono paka hiyo na kwenda niko safi. Lakini usafi wa roho ukoje? Roho ikoje? Mahusiano yetu yako namna gani? Mtindo wa maisha tunayoishi ni safi? Kila mtu ulimwenguni anaongea na kutafakari korona. Yaani sasa hivi kila mtu, yaani duniani kote ni korona tu. Kila mtu mkubwa mdogo ni korona, korona, korona. Kuna ambao wamebatiza watoto na korona. Kabisa korona. Nilikuwa mapacha, alipata mapacha mmoja akasema huyu ni korona wa kike, yule akiwa akatoa kule nini ile inaitwa ya pili ya pili. Basi mapacha hao. Kwa hiyo akaona hii ndio kumbukumbu nzuri katika hii familia yangu. Shukrani kwa Mungu, hawa watoto wangu napata majina haya. Binadamu wana shida. Basi korona inaenea kwa kasi na inaua watu bila kubagua taifa, kabila, rangi, cheo, dini wala umri. Inasawazisha. Hatushangilii, ila tunaona korona imewatikisa waliodhania kwamba wako vizuri kiuchumi, kiafya na kiusalama. Wakaona hii inahusu wengine, sio sisi. Mpaka ilipobisha hodi nyumbani ndio wakaelewa. Wote ndugu zangu, hatuna uhakika wa kuwepo kesho. Hiyo ndio hali ya kutisha ya korona, inakwenda mwendo wa kasi kweli. Korona imetufunika kwa hofu na hatujui mpaka lini. Unafunza niambia mwende nyumbani mtajulishwa mpaka lini, wanaongeza siku. Kwa wenzetu huko ng'ambo walisema tunafanya kwa wiki mwezi mmoja, mwezi ufika unaongeza mwingine, sasa wanaongea mpaka mwisho labda mwezi wa mpaka labda sasa. Hatuna uhakika. Tulipoambiwa na Yesu hamjui siku wala saa, hatukuelewa. Sasa tutaelewa tu. Tutaelewa. Hatujui siku wala saa. Korona inatuambia tunaelewa. Yesu akisema inakuwa mna bado muda mpaka tupange sisi. Ndugu zangu, wataalamu ulimwenguni wanahangaika kuufanyia utafiti ugonjwa huu ajabu unaotishia uhai kwa hali ya kusikitisha. Tufanyeje sasa? Tuchukue tahadhari tunazoelekezwa na viongozi wetu na wataalamu wa afya. Ni muhimu sana kila mtu binafsi ajisimamie, na usio utani.
Lazima kila mtu awe mtoto, kijana, mtu mzima, unakofanya kazi ujisimamie mwenyewe, lazima. Mambo ya usafi wa mikono, kuepa mikusanyiko isiyo ya lazima, hata kwenda sokoni, sio kutembea tembea huko. Unakwenda kama ni kununua ndizi, kanunue ndizi, ondoka. Unazungazunguka tu ovyo ovyo huko, yaani una malengo. Nenda kwa malengo na usitoke nyumbani bila sababu ya kutosha. Maana kumbuka wenzetu wamefungia nyumbani kabisa na maaskari wako njia barabarani, usionekane huko. Na wengine wamepata risasi kabisa wakauawa kwa kukiuka hiyo sheria. Sasa tunapoona kwa wenzetu tusisikie kwamba na sisi hayatuhusu, yanatuhusu kweli. Lazima tuisimamie na tusidharau mabadiliko katika afya zetu. Unapoona mabadiliko ambayo sio kawaida, chukua hatua. Uende wapi? Hospitali. Sio unachemsha maji ya simu, anachemsha majani gani unakunywa kwanza, weka na magadi unakunywa. Sasa vinapokuzidi unabebwa sasa. Unasikia hapumziki, hapumui tena. Ameanza na nani? Majani kwanza, akanywa magadi. Sasa nenda mapema hospitali upate msaada. Kujitenga na mtu aliye na alama za maambukizi na kutafuta msaada hospitali bila kuchelewa. Hayo yanatuhusu kila mmoja wetu. La msingi na la maana zaidi, tujiweke katika ulinzi wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu, ili hata akikuita kwenye usingizi uwe tayari. Maana anayepanga ni yeye, sio sisi. Hatujui siku wala saa wala mahali, hatujui. Mwenyezi Mungu asipo ulinda mji, waulindao wanakesha bure. Ndio sisi, ndio sisi tunapanga tutafanya jambo fulani. Sasa kama hutakuwepo itakuwaje? Mwenyezi Mungu asipoyalinda maisha yetu, ndugu zangu, juhudi zetu zote hazitufikishi popote. Tendo la Yesu kutoka kaburini na kuingia katika uzima wa utukufu ni habari njema sana ya matumaini. Yeye ni wokovu na tumaini letu. Kwa hiyo tufurahi kwamba kwa ushindi wake tunaangaza macho yetu na kuona mbali, kuna zaidi kuliko maisha ya sasa. Ndio maana uzima wa milele ni tunu ya kupigania sana na kuona hakuna jambo la maana na thamani kuliko la umilele. Twadanganywa na mambo ya muda muda, mpaka mtu fikiria, mtu anapoteza maisha yake kwa kudanganywa na chipsi na soda. Hebu fikiria hivi hivi, chipsi na nini? Na soda. Maisha yanaharibika kabisa. Maisha yanaharibika ni chips na soda, mlo mmoja. Sasa mambo ya maisha yake anaona kwamba maisha ya kitu gani? Leta hiyo soda na chipsi, twende mbele ya safari. Binadamu tunachagua mambo ya muda na kupiga teke ya milele. Ni ajabu mno. Basi hebu tutafakari upendo wa Mungu kwetu. Tuchukue mambo matatu tuweke mbele yetu kwa Pasaka hii. La kwanza, tuangalie familia zetu, jumuiya zetu, tunapokaa pamoja sisi kama Wakristo. Je, Yesu anaona humo utukufu wake katika familia zetu, kwenye jumuiya ndogo ndogo kule, anapotuona tuliokaa na kushughulikiana kwa namna mbalimbali, wanandoa, Yesu anaona katika ndoa yetu, unyumba wetu, anaona pale ndani ya jambo hilo utukufu wake. Wanafamilia, wanajumuiya wanaopendana na kuheshimiana, wakitimiza majukumu yao ya kuleana kitakatifu. Je, tunapokaa pamoja tunaleana kitakatifu ama tunaondoleana utakatifu? Upamoja wetu unampa Mungu sifa na heshima kweli? Kuwalea watoto na vijana wetu, tunawalea katika maadili ya Kikristo kwa mpangilio unaoeleweka. Tunawaongoza katika njia ya utakatifu watoto na vijana wetu, tukisali na kushiriki sakramenti huku tukishirikiana na wanajumuiya wenzetu.
Bila kuona mimi sihitajiki pale, mama, ninapoteza muda wangu kwenda humo. Jumuiya ile ambayo ikifikia saa za mwisho najua nakutana, nasikia tuna msiba katika jumuiya yetu. Je, nitaonekana siku ya kuzikwa tu ama ni mimi ni mteja wa kila siku? Ni sehemu ya jumuiya yangu ama ni kwa uchache uchache? Na kutimiza kwa ukarimu wajibu wa kulipa zaka na sadaka na kuwasaidia wenye shida. Je, hayo yanaonekana? Yesu mfufuka, Yesu mshindi, anayaona hayo katika maisha yetu. Yesu mfufuka anapenda ushindi wake uonekane katika ndoa zetu wa Kristo, katika familia na jumuiya mbalimbali za Kikristo na jamii za wafuasi wake wote, hata kama ni SACCOS ama ushirika gani nafanya huko, aone kwamba hawa watu wanavyotendeana kwa haki na upendo, wanaangaziwa na Injili, tunu za Injili zinasimamia maisha yao. Tusiruhusu korona katika ndoa zetu. Tunavyoosha mikono, vivyo hivyo pia tuoshe ndoa zetu ziwe safi. Tusiruhusu korona kwenye familia. Kuna mgawanyiko katika familia moja hii, inakuwaje? Haya yametoka wapi? Ni kazi ya shetani ama ni ubinafsi? Jumuiya zetu, kwa nini akina baba akina mama wanasema eti hawafiki huko? Kwa nini hawafiki huko? Wana shida gani? Hawalibatizwa kwa maji moto au maji ya kawaida? Hawa ambao hawafiki huko wanafanyaje? Walibatizwaje wao? Viapo vyao kwa Mungu na kanisa vikoje? Mbona wako tofauti? Wana mtindo tofauti na wenzao. Kwa nini? Wanapoelekezwa na kanisa kuwa twende njia hii, wanaamua vingine. Imekuwaje? Vinaanzia wapi? Na jamii zetu. Sasa mfumo wa hewa safi, mtu kae mbalimbali, unapiga hatua mbili na mwenzako akikugusa unakuwa na wasiwasi, kwa hiyo imenigusa, kuna kitu gani hapo? Sasa hewa safi, yaani mawasiliano, mawasiliano na upendo wa kujaliana kindugu. Tuone kwamba tunalo jukumu la kuweka mazingira ya kumtangaza Kristo aonekane zaidi katika maisha yangu binafsi na maisha yetu mimi na wenzangu. La pili, Yesu mshindi anapenda aonekane katika maisha ya vijana. Ni vijana ni tumaini la kila taifa. Vijana wanapoangamia, vijana wanapopata shida, wanapoishi tofauti ama kuchezea ule muda wao wa ujana, inasikitisha mno wanavyojitunza roho na mwili. Yaani unapoona vijana wanajitunza roho na mwili, inapendeza mno, pendeza kweli. Kijana anayetunza usafi wake, huyo ndio unaona hapa kuna jambo la maana, ambaye hachanganyiki na makundi ya ovyo ovyo. Ameshaamua, anajua kabisa mimi nimeumbwa kwa mambo ya juu, kwa hiyo najiandaa kwa mambo ya juu. Wewe unajisikia labda hata moyoni mwako unapenda kuwa rubani wa ndege kwa mfano. Sasa wewe darasani utashika mkia ama kichwa? Tamaa yako ni kuwa rubani wa ndege. Kwenye masomo utakazana ama utakaa tu basi nitakuwa muda unaanza kupima nguo za kuendesha ndege. Utakaza mwendo kwenye masomo au utaanza kushona nguo? Unakaza na masomo. Sasa una mpango wa kwenda mbinguni, una maelekeo gani? Mtu akikuona kwa kijana huyu kwa namna anavyosema no, sitaki ujinga huu, na huyu yuko serious. Hai kama bendera tu, mara upepo kule unakwenda kila upande. Aha. Vijana wanavyojitunza roho na mwili, wakizipenda na kuzishika amri za Mungu na za kanisa, wakiziheshimu. Hizi ndizo kanuni za kufanikisha maisha yangu, ili wapendeze kitabia. Wanapaka kucha, wanasuka nywele, huo sio uzuri unaotakiwa kwenye ndoa. Never. Usidanganywe na rangi. Angalia utu wa ndani, utu wa ndani. Danganywa kwa mitindo ya nje nje tu? Hapana. Unajiwekea utajiri wa mambo yenye thamani, quality. Tafuta mchumba ambaye ana sifa za kweli.
Unapelekea mzazi, ndio mchumba wangu, kwanza atakusalimia kusalimia, hata kukaa tu kwa heshima hawezi kukaa kwa heshima. Ndio mchumba wangu unapelekea wazazi wakwambie huyu anakufaa kweli, itashindikana. Sasa mwe wapendeze kitabia na kujiwekea kwa ujasiri mipango ya maisha ya mafanikio. Umuulize, una mpango gani na maisha wewe? Umejiandaaje kwa maisha? Hey, nimejiandaa, najua tu kupika na kufagia. Alafu hadi maisha hayo umejiandaa kupika na kufagia. Tuanze unyumba sisi wawili. Na nitakapougua nishinde kuleta mkate itakuwaje? Nitakufagia wewe mwenyewe. Hakujiandaa kwa kitu kingine, je, kufagia tu na kupika. Kwa hiyo kama huna cha kumletea na kupika wewe ndio unakuwa chakula chake. Basi vijana wajiepushe kabisa na ulevi wa pombe. Ni lazima mwenyewe ukata. Pombe ziko nyingi sana huku duniani, ziko nyingi tu, wala umalizi. Lakini wewe binafsi ujisimamie kujiepusha na ulevi wa pombe. That's your business. Kijana ambaye anataka ulevi ulevi, anatafuta maisha gani? Alafu wewe unafunganisha maisha yako na mtu huyo, utafika wapi? Sigara. Yaani anakuwa na upungufu wa sigara mwilini. Ni ugonjwa gani huo? Nani ugonjwa gani huo? Huyu jamaa mwenzako, rafiki yako ana upungufu wa sigara mwilini, ndio mchumba wako. Na mtaanza maisha mfike mbali. Hamna kitu hapo. Anaunguza mapafu yake akiona hivi hivi, na hili ni corona hili linapitia mapafu ambayo yana harufu ya sigara pia kwa mwili. Maisha gani? Madawa ya kulevya. Sasa unakuwa soko la uharibifu kwa hiari yako, unakuwa mwizi nyumbani, unaiba hata ile pesa ya kununua chumvi nyumbani kwa ile madawa ya kulevya. Kitu gani? Uchaguzi gani huo? Na uasherati, eti ndio mtindo wa kisasa. Mtindo gani wa kisasa? Anayejiandaa kwa uasherati ataishi ndoa yake kiuasherati hivyo hivyo na atakufa kiasherati. Ndivyo inavyokwenda, ni utumwa huo. Tunaomba tutoke makaburini tuishi maisha ya huru. Sasa wewe unasema nafuu nikae kwenye jeneza kuliko nikae nje nje. Kuna nje, kuna karibu sana huko, nafuu kwenye jeneza. Hapana. Kwa kujiingiza, yaani kwa baadhi ya vijana wamekata tamaa na kujiingiza kwenye majeneza ya uzururaji, kuwepa kufanya kazi ngumu, hawataki kazi chafu, nataka watu wapendeze tu, na kuiga dhana na tabia za kigeni zenye kupotosha maadili ya Kiafrika. Vijana wetu baadhi yao. Alafu kuna ambao nadhani ndio mtindo wa kufai wa kwenda mbele. Wale vijana watoto wadogo na kuona wanaiga mitindo hiyo ya vijana wenye shida kubwa kweli kweli. Wamekata tamaa. Kweli haya ni maangamizi. Mungu hajapanga hivyo. Wakati wa ujana ni wakati mwafaka wa kupanga na kutafuta maisha yenye kumtukuza Mungu na kumjenga mwanadamu roho na mwili. Hao ndio vijana wanaotegemewa kupeleka taifa mbele. Tumaini la taifa na kanisa ni vijana hao, si wale ambao wako hoi, ni wale ambao wako hai. Tumsifu Yesu Kristo. Basi jamii iwe karibu na vijana na iwape vijana hao malezi katika jumuiya zetu. Tukijipanga ndugu zangu, ndio maana akina baba anapokosekana katika jumuiya mambo yanakuwa hovyo hovyo tu, lakini wakisimamia hizi jumuiya zetu akina baba, kwa ukosefu wa mchango wenu tunadidimia, tunazama. Huu ndio mchango wenu wa kutofika katika jumuiya ndogo ndogo. Usimamizi wenu haupo, yale maneno ambayo ni ya kibaba yamekemea na kuelekeza hayapatikani. Tunasema eti mmomonyoko wa maadili. Nani anamomonyoa? Ni wao akina baba hao, kwa kujiweka pembeni, wana shughuli zao. Sasa ubatizo gani huo? Kipaimara gani hicho? Tunaomba tuwape malezi, nao vijana wasidharau malezi. Malezi yazingatie tunu bora za Kiafrika na za Kiinjili, utandawazi, tamaa za kufanikiwa haraka haraka na hali ngumu.
Ya uchumi kwa pamoja vinawachanganya baadhi ya vijana, hawajui wanafanya nini. Sasa hebu tujipange upya, jishikeni imara na Yesu mshindi, mtapata ushindi. Jambo la tatu, Yesu anapotazama sherehe zetu, lakini ukweli kama maisha yetu tuna sherehe mbalimbali. Je, anaona utukufu wake humo? Tunapopanga sherehe mbalimbali tunatangaza kweli hawa ni watu wanaojua thamani ya mali na maisha ya kesho. Tunaishi kwa ukadiri. Sherehe ni sehemu ya maisha tunapokuwa na sababu ya kufurahia tukio kubwa. Hata hivyo, imejitokeza hali ya kushangaza ya kufanya sherehe za gharama za kufuru. Tumefikia hapo. Labda hii corona sasa tuambia tuangalie zaidi. Hii inafundisha kweli, inatuweka kibano. Yaani watu wanapoteza kazi kirahisi sana. Unasikia ile kampuni imekufa, ile ndege zimefungwa, usafiri hakuna, mabasi hayatembei. Si tunakwama wote. Naona hapo nenda kanunue chakula, huna fedha. Sisi lazima kila siku mtu atembee apate chakula, kama ile kuku wa kienyeji, lazima kila siku atoke. Wale wanaofuga wanakaa naletewa, lakini wa kienyeji, oh, kuku wa kienyeji asipotoka atakula nini? Basi kamati huundwa za kuchangisha fedha nyingi za sherehe, na gharama sio ndogo. Uongo kweli? Sasa haieleweki kama msukumo ni mashindano au ni kujionesha nani zaidi au ni mtindo wa kukopeshana na kulipana. Haieleweki. Hebu tufanye utafiti. Hivi ni mashindano, ni kujionesha au ni kukopeshana ili tulipane? Naomba hilo tulifanyie utafiti. Ajabu ni kwamba michango ya maendeleo haichangamkiwi kwa juhudi kama hiyo. Uongo kweli? Sasa tunatakiwa tutafute maendeleo. Tumegeuza kwamba sherehe ndio ya maana, sio maendeleo. Je, tuko sawa? Hayo hatuko sawa. Tumekaa vibaya hivyo. Tumekaa vibaya. Tuko kwenye jeneza makaburini. Namna ya kufikiri sio sahihi. Hatukuumbwa tufanye sherehe, tumeumbwa tulete maendeleo. Tunawekeza wapi zaidi? Tujiulize na tujibu maswali hayo, labda kimoyomoyo, sio kwa sauti sana. Kweli ni hiari ya mtu kutumia fedha yake apendavyo, lakini tujifikirie na kujitathmini tunavyotumia mali zetu kama wakili wenye busara. Wakili wenye busara. Mfano tajiri na Lazaro kwenye Injili utukumbushe kwamba tajiri alijistarehesha bila kujali dhiki ya jirani yake, na akawa ni sawasawa tu, lakini tunafundishwa kwamba haikuwa sawasawa. Tunda la mfungo wa Kwaresma liwe ni kubadili fikra zetu juu ya matumizi ya mali tupewazo na Mwenyezi Mungu, ili tuoneshe ukarimu kwa wengine, hasa kwa wenye shida zaidi. Tubadilishe namna yetu kwa kuwa tumeangaziwa. Zaidi ya hayo, sherehe zimepewa umaarufu kiasi kwamba watu wengine huishi kwenye dhambi kama masuria au wakichelewesha ubatizo wa watoto wakisubiri waliowachangia wawe tayari kuwalipa, ndipo wabatize, ndipo wafunge ndoa. Nimesema uongo ama kweli? Makofi tafadhali. Hiyo ni point hiyo. Hiyo ni point ya maana sana hiyo, kwamba mimi nitafunga ndoa, mimi nitabatiza mpaka fulani atakaponiambia zile kredi zangu mbili na soda tatu ndio nifanye sherehe. Tunajitundika katika mpango wa wengine, hatujipangi katika mikono ya Mungu. Changamoto hiyo.
Pasaka ituangazie tuone kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine ni kwa ziada. Sasa tumejipanga ziada kwanza, mambo ya Mungu baadaye. Na mpango gani? Kichwa chini, miguu juu. Sasa tunatembeaje? Hiyo ni hali ya kumtafuta Yesu aliye hai katika wafu. Tunamtafuta Yesu kwenye kaburi, hayuko huko, ameshatoka siku nyingi. Yeye anapotuhimiza tuondokane na dhambi kwa toba na kuiamini Injili, sisi tunamwambia tutaamini Injili bila kutubu, tukisubiri sherehe. Hivyo Injili yetu. Kutoba na kurudia, ngoja kwanza bana. Kwani kuna haraka gani? Mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, miaka 8. Sasa mtoto anataka kufunga ndoa, anamwambia mimi mpaka nifunge ndio ufunge wewe. Mbona umekaa miaka 30 katika usuria wewe, unaambia mimi nikungoje wewe? Wewe umekaa kaburi umeozea huko, unashauri kitu gani? Huwezi kunishauri. Huna nafasi wala hata heshima kunishauri kwa hilo. Wewe uko hoi sana sana. Huwezi kunizuia mimi kwenda kwa Mungu kwa kuwa wewe nyie mama kukaa kwenye gereza huko. Utanishauri kitu gani? Ondokeni huko kwanza. Ndugu zangu, tunacheza na korona. Tunacheza na korona. Upo umuhimu wa kujipanga vizuri zaidi. Aidha, ni hatari sana kutanguliza sherehe, ubinafsi na kuwa na dhana kwamba pesa ni kila kitu, huku mtu akidharau au kuzembea maisha ya kiroho, akizembea mambo ya wito na uokovu wake, na hata huyo anayejidhani kwamba anampenda. Unamweka kwenye hatari miaka yote, unampenda gani? Hamna cha mapendo hapa, ni tamaa na kukaa gizani. Huo ni utumwa, huko ni kumtafuta aliye hai katika wafu. Pasaka inatuhamasisha tujitambue katika Kristo mfufuka na mshindi. Sisi ni wafuasi wake, na tuoneshe hilo jambo lionekane wazi. Watoto, vijana, watu wazima, tuoneshe wazi tumeelewa maana ya Pasaka, la sivyo ni utani utani tu. Baada ya mazoezi ya Kwaresma, tuondokane na hofu, tuache dhambi, tuache vilema, ulegevu dini, mahusiano na fikra potofu. Lazima tuache haya ndugu zangu, tuweze kuishi uhuru. Tujikabidhi kwa Roho Mtakatifu ili atuimarishe katika imani, matumaini na roho ya kusamehe na kupatana. Haya ndio maisha. Wanaume wote mje kwenye jumuiya ndogo ndogo, muonekane huko. Siku hiyo siku ya kufa ndio mletwe huko, hapana. Nendeni jumuiani kwa sababu tunawahitaji. Msimamizi jumuiya zinakosa, zina upungufu wa uwepo wa wanaume. Jumuiya zetu zina upungufu huo. Hospitali ukienda wanakuambia una upungufu wa madini, tunatoa dawa. Sasa tuna upungufu wa mchango wa wanaume katika jumuiya zetu, na matokeo yako wazi kabisa. Kanisa ambalo halina wanaume ni jumuiya zetu. Sasa upendo uongoze maisha yetu, tuweze kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yawe ni ya ziada. Korona itapita, lakini roho zetu zina thamani ya umilele, hazina mwisho. Korona inadhuru mwili, lakini dhambi inadhuru roho. Dhambi ni hatari kuliko korona. Narudia, dhambi ni hatari kuliko nini? Korona. Tusiishie kuosha mikono tukazembea roho na mahusiano yetu na Mungu na watu. Hiyo ni biashara kichaa kabisa. Yesu mfufuka anatuambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maneno ya Yesu hayo.
Na amepata ushindi ili atukabidhi haya matunzo na huo upendo. Mimi ndio ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Ushindi wa Yesu basi umetupatia uhuru wa kweli, uhuru wa watoto wa Mungu, na furaha yetu iwe ni kuungana na kumtumikia Mungu aliye hai katika neno lake, katika kanisa na sakramenti zake, katika sala zetu na katika ndugu zetu tunapowahudumia kwa mapendo, tangu kwenye familia mpaka kazini na kokota ambako Mwenyezi Mungu atakupa nafasi. Mtume Paulo anatuambia, ikiwa amefufuka pamoja na Kristo, panieni mambo ya juu, kule Kristo aliko ameketi upande wa kulia wa Mungu. Muwe na hamu, muwe na hamu ya mambo ya huko juu na sio mambo ya hapa duniani, maana ninyi mmekufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Haya ni maneno ya kuzingatia Pasaka hii. Uhai wenu halisi ni Kristo, na wakati atakapotokea ndipo nanyi pia mtakapotokea pamoja naye katika utukufu. Wakolosai ndio somo letu la pili leo. Basi tuishi Pasaka, ndugu zangu, tuishi Pasaka, tumuombe Kristo mfufuka atuondolee hili janga la korona ulimwenguni kote. Tumuombe awaponye wagonjwa wote na kuwakinga wanaowahudumia wagonjwa wasiambukizwe. Awawekee kinga ya kimungu waweze kuwa salama. Wameshakufa wengi kweli, mapadri zaidi ya 70 wamekufa kule Italy. Wanaowauguza wagonjwa hao wameshakufa wengi, wataalamu wetu hao. Na kwenye familia watu ambao mnakuja amefika nyumbani ana ugonjwa hajui, ameambukiza nyumba yote, wameshazikwa wote. Ndio korona hiyo, ndio korona inakata kweli, sio na korona ama inafanyaje? Sasa tuombee waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki, nao wapone. Kuna kupona vile vile, sio lazima ufe. Sasa iliyopo ni kuchukua hatua mapema, wala tupate msaada. Tutumie ile busara ya kujisimamia, lakini pia tusikilize mabadiliko katika miili yetu, na tusiache pia kukata bima za afya. Kama una bima itakuwa shida, sio korona tu, na pia mambo mengine. Kujitunza ni muhimu, ni muhimu. Tuwaombee pumziko la milele wote walioaga dunia kwa COVID-19 na mahangaiko mengine ambayo yamekuwa ni changamoto kwa maisha ya mwanadamu. Walivyo wao tutakuwa sisi, walivyo wao tutakuwa sisi. Wapendwa wa familia ya Mungu, nawatakieni Pasaka njema ya furaha na baraka tele, tukiombea taifa letu roho ya uzalendo na amani, tunapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ulio mbele yetu. Hatima ya Tanzania na Watanzania ipo mikononi mwa Mungu na Watanzania wenyewe. Sisi kwa pamoja tuombe ulinzi wa Mungu ili maandalizi na uchaguzi viende kwa uwazi, kwa haki na amani. Herini kwa sherehe ya Pasaka.